Msimamo wa Esma Platnumz kwa mpenzi wake wa sasa hivi umebaki pale pale. Hatimaye bidada amepelekwa ukweni licha ya kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz kuto kuwa tayari na mahusiano ambayo yupo nayo sasa hivi. Sijui kama unanielewa hivi. Hili ni jibu ambalo alilitoa pia dada mtu yeye mwenyewe Esma juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, namna ambavyo Diamond Platnumz kama brother na kutokuwa proud na mahusiano ambayo dada yake yupo nayo sasa hivi. Bwana we, mazito haya. Kwenye maisha tumeshuhudia vitu vingi sana vinavyotokea kwenye engo ya mahusiano. Sometimes pia tumeona baadhi ya watu wanatengana na familia zao kwa sababu tu ya kumpenda mwafurani ambaye maybe mama hamtaki, baba hamtaki, ama nani hamtaki. Esma Platnumz wakati na kujuza kuhusiana na historia yake ya leo kuonekana akiwa ametokea huko ukweni kwa bwana shemeji huyu ambaye yupo naye sasa hivi. Na nikukumbushe tu kwamba Esma Platnumz ni moja kati ya kina dada kutokea Bongo Tanzania ambao si wageni na kitu kinaitwa ndoa, yani kwa maana ya kuvaa shela. Da, mbona sawa tu, hilo ni kama gauni tu vile ambavyo unaweza ukalitupia, ama dela vile ambavyo unaweza ukakurupushwa tu ndani utoke nje afu ukatafuta nguo ya kutupia faster, ukaliona dela alafu ikawa fresh tu, yani pambe. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda kwa upande wa dada mtu. Huyu ni dada yake na Diamond Platnumz. Hii hapa huenda ikawa ndoa yake ya mwisho ambayo kama akifunga ikaleta matatizo, wakaachana na bwana shemeji, basi huenda asiolewe tena, akaamua kuwa single mama au vipi? Tumegundua sisi kila furani kwamba Esma bana da humwambii kitu kwa konde boy wake huyu, na juzi tuliona akimtetea kwamba kitu ambacho amekigundua kwa watoto wa Kimakonde ni vijana ambao hawapendi kabisa mitikasi za kulelewa na nini, ni watu ambao wanapenda sana kujituma kulea bebezi wao. Though mpaka sasa hivi swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza pia ni huyu bwana shemeji kwake ni wapi Esma? Mbona kila siku yeye yupo kwako tu? Ni kweli hawa Konde hawapendi kuongwa, lakini mbona kila siku nyumbani kwako, kwake uendi, hana mji? Da jamani, wabongo yani da hivyo bana, vitu ndio vinavyokwenda sasa. Ni hivi leo kupitia Instagram account ya dadake na Diamond Platnumz, huyu ni Esma Adhatodiu, ameshare hii video clip wakiwa kwenye gari wanatokea huko ukweni kwa mumewe. Though hajasema ni wapi, nafikiri Kimakonde Makonde hivi, labda Mtwarani huko, japo sijui kama bwana shemeji labda wazazi wako Dar es Salaam Tanzania ama ndo wapo huko Mtwarani huko kwa Makonde. Lakini kubwa zaidi pia nafikiri kuna umuhimu tu wa kufika huko huko kwa Makonde, kwa sababu hata kama kina mama wanakuwepo town, kuna kina bibi, kuna kile chanzo kabisa cha ukoo wenu kinapatikana wapi. So Makonde wengi bana waga wanatokea huko Mtwarani, japo sio mbaya, unaweza kuwepo Dar es Salaam na hadi bibi zako pia wakawepo hapa hapa. Ikawa sio lazima sana udondoke huko mambo ya kina Mtwara na nini. So Esma Platnumz pia ameshare hiyo video akiwa kwenye gari na bwana shemeji, na kubwa zaidi pia akilalamika juu ya njia ambayo inatokea ukweni kwao, akisema da oi, mbona njia kutoka maskani kwenu ni hadi kinoma, yani tunabondeka bondeka mpaka sio poa. Halafu ukiangalia vizuri hii video hii ni kama range ya Esma hivi. Unajua hii story pia iliyopo ni kwamba huyu mwamba aliachana na aliyekuwa mkewe, yani ni kama Esma alinyang'anya tonge hivi kwa mwafulani. Lakini kwa story pia ambazo zipo ni kwamba huyu jamaa na huyo ambaye anadai ni mkewe walikuwa wameshaachana, ndio maana jamaa akamdaka Esma hivi. Japo bidada anasema yeye ndo alipokonywa mume baada ya kwenda kununua vitenge pale dukani kwa Esma Platnumz. Dada, inakuwaje unakwenda kununua vitenge madukani na mumeo? Hizi mjifunzage pia, mapenzi mnaoifanya mnayajua, kusindikizana kwenye maduka na nini. Unataka kununua wigi, unaenda kwenye duka za kike, unaenda na mumeo. Huko ndo linakokuta jambo. Sio kila sehemu unataka kusindikizana na mumeo bana. Kwenda kununua mboga za majani fulani hivi gengeni, wewe na bebi wako tu, alafu muuza genge ni mtoto wa kike fulani hivi mzuri. So majanga huwa yanatokea mengi sana. Hiyo ni elimu, ichukue bure kabisa. Chagua sehemu za kwenda na bebi wako bana. Sehemu ambazo unajua hapa hii biashara ni mtoto wa kike anaifanya, usipende kwenda nao. Unanunua vitu, lakini hiyo time bwana mkubwa anapata mikonyezo, matatizo ndo yanakuja kutokea kama hayo hapo. So wanasema ishi kimakini kabisa, usikae kizembe. Hili limemkuta dada fulani hivi ambaye yeye alikwenda na bwana Konde kwa Esma Platnumz pale kununua vitenge, lakini kidogo Makonde bana akawa na konye, sijui kama unanielewa hivi. Leo yeye ndiye shemeji yake na Esma Platnumz.
Yaani ndo kageuka shemeji tena baada ya kuungisha vitenge na mambo mengine yamekwenda kutokea. So huenda pia bana Konde alikuwa anatoa keshi za kutosha pale, Esma akaona da, mbona love ni kubwa sana hii kwa huyu mubaba. Mimi nikimpata mubaba kama huyu sitakuwa poa sana. Da, noma sana bana. As I can say. Kwa mfano, okay sawa bana, nimeikumbuka jambo. Mfano juzi hapa alituambia Hamisa Mobetto kwamba wanawake wengi sana tangu amemweka bebe hadharani wanamDM sana Instagram, wengine wanamsifia baby, wewe ni handsome shemeji, wengine wanamuita Mr Handsome, mimi na shida na hera, naomba hera kadhaa shemeji. Asa bwana shemeji anajiuliza da, kweli Tanzania ni mashemeji zangu, lakini bado mashemeji zangu mimi ni wale ambao nafahamu kutoka kwenye ukoo wa Esma Platnumz. Oi, sema let me say now tibide hapa, nikirudi baadaye takuwa na story mingi sana za kubonga mimi na wewe wanangu. Hii ni Hot Chamber kama mjuavyo, baadaye tukirudi ni moto unawaka. See you next time.